Mimi nafurahi kitu gani, Jalas?
Niambie,
Kwa kweli kipindi hiki ni vizuri kuleta vijana kwa sababu tumechoka na nyuso ambazo zimekuwepo.
wacha nikwambie,
Tumechoka, subiri, tumechoka na nyuso ambazo kwa kweli wanaweka ahadi kila siku, na mtu mmoja ambaye namfurahikia, sijui kama utawahi kufikiria kufanya naye kazi, Wan Sakaja, unaonelea kwamba sasa hivi kipindi hiki akisema kwamba anataka kusimamia kiti fulani, right now he's a senator. Unaonelea unaweza kufanya kazi na mtu kama huyu?
Sakaja ni rafiki yangu sana.
Hakika?
Ya, hakika rafiki yangu sana kwa muda, hata kabla hajakuwa, kwa sababu alikuwa msanii, tena alikuwa rapa moja mkali sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inafaa labda umemwoji, sijawahi ona.
Mhm.
Ukitaka kumwoji basi nitafute, nitapanga.
Nikutafute. Okay. Kuna maswali mengi tunataka kuuliza wanasiasa wengi vijana.
Mimi nataka kuambia vijana leo hii miaka zimepita 5 sasa tangu election ya mwisho, uchaguzi wa mwisho, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna watu ambao hawakuwa wamehitimu miaka 18 hiyo time, saa hizi wameingia 23, 22, 23, hawajawahi piga kura, unanielewa?
Mhm. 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 Mhm.
Na hao ni watu kama milioni 5 wenye wako registers kulingana na matokeo ya mtihani nini, au ni watu milioni ngapi registered, wachana na watu wenye wako nje.
5. Mhm.
Kisha kuna watu ambao wamepiga kura kwa mara ya kwanza walikuwa 18 at that time.
Mhm. Okay.
Saizi miaka 5 zimepita, saizi wameingia, wamepita. By the time unafika miaka 30 unazungumza juu ya watu karibu 20 million.
Mhm. Mhm.
Ni swali ni je, watatoka kuchukua kura na kuipiga? Hiyo ndio swali, kwa sababu wakiamua leo rais wao ni huyu na gavana wao ni huyu,
Napenda sana imani yako Jalas kwamba kwa kweli wewe utawania ni kiti itakuwa ni, I mean, guys are gonna vote for you. So what is this thing that you're going to do different from the rest?
Mimi siku zote, na kama umeiona campaign slogan yangu inaitwa utu na watu.
Mhm. Na watu.
Utu na watu.
Utu kwa kweli unao.
Utu ndio I think that's the beginning of anything.
Mhm. Mm.
Utu inapomtoka mtu ndipo anaona anakuwa mnyama kabisa, kwa sababu anaiona hii pesa nimewekewa ni ya watoto kwenda shuleni, lakini kwa sababu ana unyama anaichukua.
Anakuwa ni mnyama. Mm. Mhm.
Utu inapokutoka unapewa pesa kabisa ya barabara, kwa sababu wewe ni mnyama sasa, wewe si mtu.
Mhm.
Unaamua hii tena si pesa ya barabara, ni pesa yako.
Ni pesa yako ya mfukoni.
Unamuona kabisa mama anateseka pahali, na kwa sababu wewe ni mnyama na wewe uko na pesa zake, hawezi msaidia.
Mhm.
So corruption, mambo kama hizo, vitu zote zinaanzia kitu kimoja, utu.
Yeah.
Binadamu warudi kwa utu kwanza. Unapoipata ile utu, basi sasa unaanza kufikiria tena kama binadamu na kama si mnyama.
Okay.
Hiyo tu, utu na watu.
Ina maana kwamba kwa kweli hatuwezi kumaliza mahojiano siku ya leo, ila tu kwamba sijui leo ukiweka wazi, ukialikwa wiki ijayo utakuja tuweze kufanya mazungumzo
Wiki ijayo saa ngapi, lini? Wewe mwenyewe unajua shughuli zangu za shamra shamra za hapa na pale, mamangu.
katika he's a very busy man.
Very busy.
Okay.
Niambie starehe na siku, alafu na ilock saa hizi naongea na timu, alafu namaliza, alafu sasa tunapiga hadithi moja safi sana.
Bas. So ina maana kwamba sasa utaacha utangazaji?
Tarehe Februari tarehe 9, mimi mwenyewe ndio hiyo naosha mikono na jibwaga kiwanjani.
Okay. You will not miss the mic?
Na imiss sana, lakini sasa nikiingia pale ndio tunaifungua Bunge FM mamangu.
Okay. Unasema kwamba kunako kwenda kuna redio inafunguliwa.
Ehe, Bunge FM.
Haya, sawa.
Kama kuna issue, kuna mtu mbunge wa Webuye ameleta nini, nawaambia njoo watu wenyu ndio hawa hapa.
Itakuwa sasa ni kazi ya kusafisha wanasiasa, itakuwa ni sasa huko tuna wanachapwa fimbo za kweli.
No, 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 no. Ongea usikike.
Hakika eh?
Kaa hapo uambiwe.
Basi.
Ndio.
Safi. Anaitwa Jalas mwenyewe.
Napenda wewe.
Nakupenda sana.